Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Urusi na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian wamejadili mashambulizi kati ya Israel na Iran wakati walipokutana huko nchini Urusi. Hata hivyo, katika kukutana kwao wamezungumza mambo mengi, lakini wasiwasi unazidi kutanda katika mataifa ya Magharibi. Zaidi endelea kuwa nami uweze kufahamu kwa mapana. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na mwenzake wa Iran Bwana Masoud Pezeshkian wamefanya mazungumzo ya ana kwa ana nchini Turkmenistan, ukiwa ni mkutano wa kwanza baina yao. Kwenye mkutano huo wa jana, viongozi hao walisifia kuimarika kwa mahusiano ya kiuchumi ya mataifa yao na mitazamo yao inayofanana kwenye siasa za kilimwengu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba nchi ya Urusi itaunga mkono Iran katika nyakati zote, lakini pia ni wakati ambapo mataifa hayo yatashirikiana katika kila namna. Putin ambaye nchi yake itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa mataifa ya BRICS mjini Kazan mnamo Oktoba 22 hadi 24 mwaka huu, alimuita Pezeshkian kufanya ziara rasmi, mwaliko ambao ulikubaliwa na kiongozi huyo wa Iran. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran IRNA, Pezeshkian alisema kila uchao mahusiano ya kiuchumi, kitamaduni na mawasiliano yanazidi kuimarika kati ya Moscow na Teheran. Kuimarika kwa uhusiano huo kunaangaliwa kwa mashaka na mataifa ya Magharibi ambayo yanachukulia mataifa hayo mawili kuwa mahasimu wao. Katika mkutano huo wawili hao, kwa maana Bwana Putin na Pezeshkian, walijadili juu ya mzozo unaoendelea kati ya Iran pamoja na Israel. Hata hivyo, Moscow na Teheran zilitiliana saini mkataba wa dola bilioni 1.7 kwa Iran kusafirisha ndege zisizokuwa na rubani kwenda hadi Urusi baada ya Putin kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine mwaka 2022, na Marekani pia inaamini kuwa imehamisha makombora ya masafa marefu na masafa mafupi. Hata hivyo, mkutano huu umewafanya watu wa Magharibi kushangaa sana na kujiuliza maswali mengi juu ya suala la vita katika Mashariki ya Kati. Watu wa Magharibi pamoja na vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ilijadili juu ya mkutano huo wa rais wa Iran na rais wa Urusi Bwana Putin. Hata hivyo, wanadhani kwamba pengine juu ya kubadilishana na kuziana makombora huenda wakashirikiana katika mapambano katika vita ambayo Israel imetangaza italipiza kisasi wakati wowote. Vladimir Putin wa Russia alipokutana na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian ana kwa ana, ambapo wasiwasi umeongezeka juu ya ugavi wa kutosha wa Teheran wa silaha kwa vita vya Moscow nchini Ukraine, pamoja na kuongezeka kwa migogoro katika Mashariki ya Kati, ni jambo ambalo Marekani na washirika wake wanalitazama kwa jicho pana zaidi na wanatazama ni njia gani watatumia katika kupambana na Israel pale itakapotaka kujaribu kulipiza kisasi. Putin na Pezeshkian walijadili kwa mapana mashambulizi kati ya Israel na Iran na washirika wake wapiganaji kando ya kongamano la kimataifa katika mji mkuu wa Turkmenistan, Ashgabat, vyombo vya habari vya ndani vya nchini Urusi vimeripoti. Katika mkutano huo unahudhuriwa na viongozi wengine wa kanda akiwemo rais wa Pakistan Asif Ali Zardari na wakuu wa mataifa mengine ya Asia ya Kati, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Uzbekistan. Hata hivyo, rais wa Urusi Bwana Putin amenena kusema kwamba Iran na Urusi ni mataifa rafiki, ni mataifa ambayo yanaendesha mfumo wa siasa unaofanana na hivyo yanashirikiana katika kila uwanja, na wakati huu yatashirikiana katika kila pande. Wakati wa mkutano wa marais hao wawili, Putin aliyemwambia Pezeshkian kwamba misimamo ya Moscow na Teheran kuhusu matukio ya kimataifa mara nyingi huwa karibu sana. Kulingana na Kremlin, Putin alisema anataka kuunda utaratibu mpya wa ulimwengu wa washirika wa Moscow ili kukabiliana na nchi za Magharibi. Anasema, tuna fursa nyingi sasa na lazima tusaidiane katika uhusiano wetu. Pezeshkian pia kwa upande wake alisema kanuni hizi wakati hizi zitasaidia mno katika kupambana na watu wa Magharibi. Magharibi wamejiunga kwa siku nyingi na wameshirikiana katika kukandamiza ulimwengu. Wamewakandamiza watu wengi, wameua watu wengi katika Mashariki ya Kati, na wakati huu ni wakati ambapo tukipambana tutaweza kushindana nao, anazungumza Pezeshkian. Aidha, anaongeza kusema kwamba kanuni zetu na misimamo yetu katika uga wa kimataifa ni sawa na yenu.
Rais huyo wa Iran aliongeza na alielezea operesheni za kijeshi za Israel huko Lebanon kama ni unyama unaofanywa na Waisrael wakishirikiana na Marekani, na zaidi ya maelezo ni kwamba amesema kwamba kuongezeka kwa majaribio ya mauaji na hujuma za majeshi ya Israel IDF ni unyama ambao haumithiliki katika Mashariki ya Kati. Wanaua raia wasiokuwa na hatia, wanaua watu ambao hawana hatia, watoto, wanawake, wanaondoka katika makazi yao, anasema Bwana Pezeshkian. Jeshi la Israel lilituma wanajeshi wa ardhini kusini mwa Lebanon na kufanya mashambulizi ya anga nchini humo dhidi ya wapiganaji wa Hizbullah wanaoungwa mkono na Iran. Moscow na Teheran zimetia saini mkataba wa dola bilioni 1.7 kwa Iran kusafirisha ndege zilizokuwa na rubani kwenda Urusi baada ya Putin kuanza operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine mwaka 2022, na Marekani pia inaamini kuwa imehamisha makombora ya masafa mafupi pia. Kuhusiana na Moscow na Teheran ziko nyuma ya njama za ugaidi, mkuu wa upelelezi wa M15 anasema wiki hii Urusi na Iran zilishutumiwa na Ken McCallum, mkuu wa shirika la ujasusi la ndani la Uingereza M15, kwa kutekeleza ongezeko la kushangaza la majaribio ya mauaji, hujuma na uhalifu mwingine katika ardhi ya Uingereza. McCullum amesema maajenti wake na polisi wameshughulikia njama 20 zinazoweza kuwa mbaya zinazoungwa mkono na Iran tangu mwaka 2022 na kuonya kwamba inaweza kupanua malengo yake nchini Uingereza ikiwa mizozo katika Mashariki ya Kati itazidi. Hata hivyo, katika nyakati hizi mataifa mengi yanaiona Urusi ambayo iko kimya, haizungumzi kwa mapana juu ya mzozo unaoendelea katika Mashariki ya Kati pale ambapo Israel inasema italipiza kisasi. Lakini wakati huu ambapo Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, anapokutana na mwenzake wa Urusi, Rais Vladimir Putin, wanajadili njia za kuweza kupambana na watu wa Magharibi pamoja na Israel. Ingawa hawajaweka wazi juu ya mashambulizi hayo ya Israel ambayo imesema italipiza kisasi, lakini inaelezwa kwamba huenda wawili hawa watafanya jambo kubwa, na ndio maana Iran inajitapa kusema kwamba haihofii chochote juu ya mashambulizi na inasema imejipanga wakati wowote katika kukabiliana na mashambulizi ambayo hata kama yatafanywa wakati wowote na Israel, wao watakuwa tayari kwa ajili ya kupambana nao. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo wakati huu yanazuka juu ya mikutano ya baadhi ya viongozi, hasa nyakati hizi ambazo mataifa haya yanazidi kuongeza mashirikiano yao. Na katika mikutano hii kiongozi wa Urusi anasema Moscow na Teheran zitashirikiana kikamilifu katika nyanja za kimataifa na mara nyingi kukabiliana juu ya tathmini zao za matukio ya ulimwengu. Na Pezeshkian akisema uhusiano wa Iran na Urusi ni wa dhati na wa kimkakati. Lakini pia rais wa Iran anagusia makubaliano ya kina ya ushirikiano wa kimkakati kati ya Iran na Russia, akitumai hatua za utiaji saini wa waraka ambao utaharakishwa muda si mrefu. Kadhalika, wakati Urusi ikiandaa sera mpya za matumizi ya silaha za nyuklia, wabunge nchini Iran nao wanapendekeza uanzishwaji mpya wa matumizi ya silaha hizo za kinyuklia. Lakini Pezeshkian anaashiria matukio katika eneo la Asia Magharibi, ikiwa ni pamoja na ukatili wa Israel dhidi ya watu wa Palestina na Lebanon, na anasema utawala wa Israel hauheshimu mfumo wowote wa kisheria na kibinadamu wa kimataifa na hali katika eneo inazidi kuwa mbaya. Sasa katika mkutano huo wamezungumza hayo na malengo yao ni katika kushirikiana. Kwa hivyo tutaendelea kuona ni namna gani mashirikiano hayo yataweza kuzaa matunda katika kupambana na Israel, lakini kupambana na Marekani na washirika wake. Endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, tutakuwa tukikujuza haya yote. Naitwa Dam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.